Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Hali gani mfuatiliaji wa Bill Media? Leo tunakuletea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na WCB kwa ujumla. Kitu kilichopo hivi sasa ni tafrani ambayo imetokea baada ya kuonekana Wasafi ama familia ya Wasafi wakihamisha vitu kutoka Mbezi Beach yalipokuwa makao makuu ya Wasafi ambako ilikuwa inaitwa White House, yani kama White House. Sasa inasemekana kwamba Wasafi wamehama kutoka Mbezi mpaka Mikocheni. Nini chanzo cha kuhama kwao? Tafadhali endelea kuwa na mimi ili uweze kupata full details kwa nini Wasafi wamehama kutoka yalipokuwa makao makuu ambapo ilikuwa ni Mbezi jijini Dar es Salaam, Mbezi Beach mpaka sasa kwenda Mikocheni, na imekuwaje wamehama kipindi ambacho Diamond mwenyewe hayupo. Basi endelea kuwa nami mwanzo mwisho wa video hii, na nipende tu kukumbusha kwa ndugu ambaye bado hajasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili tuweze kuwa sambamba mimi na wewe mwanzo mwisho. Sasa story iliyopo kama nilivyokuambia hapo awali ni inamhusu Diamond Platnumz pamoja na WCB kwa ujumla. Diamond Platnumz akiwa nchini South Africa kwa hivi sasa, akiwa kwenye maandalizi ya kuandaa ama kumalizia albamu yake ambayo amepromise kwamba mwaka huu inatoka. Huku nyuma ama behind kuna mambo yanaendelea, mambo ambayo kidogo sio mazuri sana ukizingatia kwamba Diamond na Wasafi kwa ujumla ni watu wa biashara. Sasa biashara kama imeyumba fulani hivi. Story ipo hivi: yalipokuwa makao makuu ya WCB Mbezi Beach Dar es Salaam, inasemekana kwamba mwenye nyumba hiyo ameamua kumuondoa Diamond katika nyumba hiyo ambayo aliifanya kuwa ofisi za WCB. Kwa nini ameondolewa? Kwa taarifa zilizopo chini chini ni kwamba mmiliki wa hiyo nyumba ulitokea mgogoro baina yake yeye na familia yake. Hapa naongelea sasa familia za wale watu ambao ndio walikuwa wenye nyumba wa Diamond. Kisa kilichopo ni kwamba mwenye nyumba huyo ama nyumba hiyo inamilikiwa na msimamizi tu wa mali za familia, sababu aliyekuwa mmiliki halali alikwisha kufariki, hivyo ni watoto wake ndio wanaosimamia. Sasa tafrani ama tafaruku imeanzia pale ambapo kijana ama mtoto wa mmiliki wa nyumba hiyo wa kiume alipofanya kuchukua mkopo bank bila kuidhinishwa na dada zake ama ndugu zake ambao pia ni wahusika wa nyumba hiyo. Sasa inasemekana kwamba walichukua mkopo na akashindwa kurejesha mkopo huo kama sio kupotezea. Hivyo basi benki iliamua kuiweka kwenye mnada nyumba hiyo, ambapo sasa ndiyo nyumba waliokuwa wamepanga WCB. Sasa nini kimetokea baada ya hapo? Na nini kuhusu madai ya Diamond, kwa sababu yeye alikuisha kulipa kodi? Mmoja kati ya wanafamilia ama mtu wa karibu wa familia amesema kwamba amedai kwamba pamoja na kwamba ndugu yao huyo alidiriki kuchukua mkopo pasipo idhini ya ndugu wengine, na kitu ambacho kimepelekea nyumba hiyo kuwekwa katika mnada, hiyo haimzuilii ama haitokuwa na madhara sana kwa Diamond. Ukifuatia Diamond yeye alikuwa amekwisha kulipa pango, japo kwa biashara yake kutegemea kukutana na emergency hii ya kuondolewa katikati ya kodi yake ama ya pango yake, lakini kuna emergency, kuna staffs ambazo zinaweza zikatokea kwa mwendo huo ambazo hazipingiki ama hazikwepeki, si kwa yeye tu Diamond ama kwa mmiliki wa nyumba hiyo, lakini imebidi alibebe hilo na wao wamekubaliana naye kumrudishia kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kimebaki, na hivyo Diamond akaamua kutoka nje ya Mbezi Beach na kwenda kupanga kipande cha Mikocheni, Mikocheni A. Hivyo basi studio za WCB kwa hivi sasa zimehamishiwa Mikocheni, na kibaya zaidi ni kwamba hayo yote yanatokea ni kipindi ambacho Diamond hayupo ndani ya nchi, I mean yupo nchi za Afrika Kusini akiendelea na maandalizi yake ya albamu inayofuata hivi karibuni. Sasa swala hili la kuhamishwa kwenye studio zake kidogo limemchanganya Diamond. Tunaambiwa huko alipo alikuwa akipiga simu nyingi sana kuulizia ama kutaka kupata update moja kwa moja kitu gani kinakuwa kinaendelea, hivyo kutafuta mrejesho wa kujua nini kinaendelea na nini yeye hafanye. Na walichomsaidia watu wake wa karibu ambao pia inawezekana ikawa ni wahusika kwa namna moja ama nyingine wa studio hizo ama zilimokuwa studio za WCB, I mean WCB ama Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, na kuwafanya kuondoa ama kung'oa mitambo hiyo na kuipeleka mahali pale Mikocheni ama kipande cha Mikocheni ambapo ndipo walipolipia hivi sasa ama wamepanga mahali hapo. Nini cha kujifunza kulingana na sakata hili? Cha kujifunza ni muhimu wamiliki wa vyombo vya habari ama watu mashuhuri wanapofikia suala la kutaka kufanya investment, hivyo wanatakiwa wafanye investment kubwa sana. Na kitu ambacho watu wengi wanamlaumu Diamond ni kwamba kwa nini hajajenga tu sehemu yake ili aweze kuweka studio na vitu kama hivyo, sababu kama ni pesa anayo. Hii ingemsaidia kuepukana na migogoro kama hii, ikiwemo hii kuondolewa kabla kodi haijaisha na vitu kama hivyo. Lakini sasa nadhani Diamond atakuwa amejifunza kwa namna moja ama nyingine, si Diamond tu bali ni watu wote ambao wana dream ya kufanya investment kubwa. Ya hivyo wanatakiwa kuwa na sehemu zao ambazo zitakuwa ni za uhakika ili kuto kuleta confusion ama mwingiliano baina ya wateja. As you know, mtu anaweza kawa amezoea kwamba akitaka kwenda WCB ama akitaka kwenda Wasafi inambidi aende Mbezi Beach. Sasa anapokuwa anaenda alafu anakutana na watu wa shama kidogo, inakuwa inaleta mtafaruku katika biashara, yani inakuwa inaleta misunderstanding katika biashara. Hivyo kama walivyofanya wengine ama kama wanavyofanya nje, tulimuona Majizo akimiliki mjengo wake ama akizindua mjengo wake ambao kaujenga yeye. Hii ni kutaka kuepukana na swala la kodi ama pango la nyumba na riski nyingine za pango la nyumba kama hizo, kuwapata wenye nyumba yenye gubu na stuffs kama hizo. Kind of joking. Ndugu mfuatiliaji wa Bill Media, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, na kukumbushe kwamba nikualike kwamba ubonyeze alama ya subscribe hapo pembeni, kisha bonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sambamba.